Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa jinsi nilivyopinda mdomo kwa kuwaroga ndugu zangu mwenyewe. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 3. Baada ya hapo tulitoka nje ya nyumba ya kaka, tukasimama mahali tukishauriana twende kwa kaka mkubwa, naye tukamalize kazi kwa mtoto mmoja. Tulitumia mbinu ile ile ya kuungana na kwa nguvu moja. Kisha tukaingia ndani kwa kaka. Tulikutana na moto wa ajabu, moto mkali kama wa gesi. Tukaanguka wote, mimi na dada. Tulikurupuka na kusimama ili tutoke. Moto uliendelea kuwaka huku tukisikia joto kali sana. Na tulihisi tunaungua. Dada alinishika mkono akitaka tutoke haraka sana. Aliniminya vidole tukaanguka tena pu. Kuanguka huko mimi nilifikia kujigonga mdomo. Pale pale nikaona kinywa changu kinapinda. Yaani mdomo wangu ulipindia upande mmoja mpaka ukaona tisha. Dada aliniruka akafikia kwenye kona ya chumba ukutani. Akatoka nje kichawi. Na mimi nikapita pale pale alipopita yeye. Tukatoka nje wote huku tukihema sana. Kwa mbali tulikuwa kama tumebabuka ngozi kwa ule moto. Nikakumbuka kwamba tulishaambiwa tunapokuwa katika kuwanga binafsi, yani kila mmoja na wakati wake, mtu ukipata tatizo apige filimbi. Hapa niwaambie kidogo. Mara nyingi kila mchawi ana filimbi yake ya kichawi. Mchawi anapokwama au kunaswa mahali anatakiwa kupiga filimbi ili wachawi wenzake watokee kumsaidia. Na hizi filimbi huwa zinavaliwa kiunoni kama shanga. Kwa hiyo hata sisi pale tulitakiwa kupuliza filimbi tangu tukiwa ndani. Kusubiri mpaka tulipotoka nje ilikuwa kama kupitiwa tu au kuweweseka. Basi baada ya kupuliza filimbi, mara alitokea kiongozi mmoja akafika na kutupa pole. Akapuliza filimbi yake, wakaja wachawi wote wa kundi letu. Niseme tena kidogo kwamba filimbi hizi huwa zinasikiwa na wachawi tu. Kwa hiyo hata ikipulizwa ndani ya chumba ambacho wewe upo, lakini sio mchawi huwezi kusikia. Hata ukipuliziwa masikioni huwezi kusikia hata kidogo. Basi tulijadili kuwa endapo tutamwacha kaka mkubwa kuendelea kuishi atakuwa mwiba kwetu. Hivyo ilitakiwa kifanyike kitu ili tummalize kichawi. Lakini mbaya zaidi ilionyesha tangu mwanzo kuwa kaka alijiganga. Narudia tena, alishajua mimi na dada hatujakubali walichotufanyia. Kiongozi wetu akasema tukalale, ila kesho yake tukutane kwenye makao yetu ili tupange namna ya kummaliza kaka. Basi tulitawanyika kila mmoja akirudi kwake. Mawazo yangu yote yalikuwa juu ya kummaliza kaka tu, sio vinginevyo. Sasa usiku mimi nikiwa nimelala nyumbani sasa, baada ya kurudi na kumkuta mke wangu yupo fofofo. Niliota ndoto tupo mahali wachawi wote, mwanamke mmoja alisimama na kuongea kwa sauti ya juu akisema, hii safari jamani, tuanze kwenye msiba baba yake mzazi yule mtoto. Yaani mtoto wa kaka, na kaka ndiye aliyekufa. Pale tutajua mengi ambayo natambua hatujawahi kuyaona wala kuyasikia. Akitoka pale tumpeleke njia panda ya siku zote ili tukamzike. Kiongozi wetu aliniangalia mimi kwa macho yaliyojaa hasira kali, halafu akaniuliza, eti mzee nani, upo tayari kwa hili linalosemwa hapa? Mimi nilitingisha kichwa kukubaliana na maneno yale. Pale pale mkutano wote wa wachawi ukacheka kicheko cha kichawi cha ushindi, kwamba tumeshashinda. Hapa nataka kusema kidogo nikifafanua kuhusu kicheko cha kichawi kilivyo. Kwa kawaida mchawi anapocheka Mtu ambaye sio mchawi kama utamsikia utajua ni mtu anacheka kinafiki. Yaani anakilazimisha kicheko wakati sivyo inavyotakiwa kuwa. Au unaweza kufikiria kwamba anayecheka anaigiza tu, lakini hacheki katika uhalisia. Mtu anapocheka pasipo uhalisia anajulikana, maana huwa anajilazimisha sana. Basi tuliondoka na kwenda katika mazingira ambayo mimi sikuyafahamu. Lakini ilionekana ndipo kwenye msiba. Tena msiba wa kaka, yani kaka alikufa. Kiongozi akaniambia, chochote atakachokuwa anakufanya mke wa marehemu mimi ni mwigize. Nikamjibu sawa kwa sauti ya chini sana. Yule mwanamke mchawi mwenzangu aliyetoa wazo la kwenda msibani naye akaniambia, sitakiwi kujibana sauti wakati wa kumwigiza mke wa marehemu kaka. Nilishtuka kutoka usingizini huku nikihema kwa nguvu. Niliwaza maana ya ile ndoto ambayo sikufika mwisho kwenye kuiota. Yaani iliishia kwenye kutakiwa kumwigiza mke wa marehemu. Au ina maana kaka hatakufa nini? Niliwaza hivyo. Niwakumbushe kidogo kitu cha nyuma, ule mdomo wangu uliopinda wakati tunatoka ndani kwa kaka tulipotoka kumroga uliendelea kuwa sawasawa. Basi kulikucha tena na habari tulizozipokea nyumbani mimi na mke wangu. Ni kifo cha mtoto wa kaka mdogo ambaye ilielezwa kwamba alikufia usingizini akiwa amelala. Mke wangu alishtuka sana kwa taarifa zile. Lakini habari nyingine zikasambaa kwamba kaka mdogo licha ya kufiwa na mtoto, lakini alikuwa amevimba sana. Haikujulikana kwa sababu gani amevimba. Lakini najua mnakumbuka tulivyomchapa vya kutosha na yale majani, eh? Basi habari zilisema kuwa kaka alikuwa hawezi hata kutembea kutoka nje kutokana na kuvimba mwili. Kifupi tulimchapa sana. Tulimchapa kwa hasira sana. Akina kaka wale walisababisha sisi kuua watoto wawili. Dada yeye aliua mtoto wa pekee, hakuwa naye mwingine tena. Hebu vuta picha, alikuwa naumia kwa kiasi gani? Basi nilitamani nisiende msibani, lakini mke wangu aliniambia lazima nifike msibani na lazima nishiriki kama mdogo. Kisa cha mke wangu kusema maneno hayo ni kwamba baada ya vile vifo vya watoto wawili, mimi na mke wangu tuliwatangaza kina kaka zetu ndio wanahusika na vifo vile. Na mke wangu aliamini hivyo. Msiba ulikuwepo nyumbani kwa kaka, ni kweli hakuweza kuamka kitandani kwa sababu ya kuvimba mwili. Niliingia chumbani kumwona kaka alivyo hali yake, huku nje watu wakiwa kibao msibani. Maneno maneno yalikuwa mengi msibani. Wengine walisema kifo cha mtoto kilikuwa kina mkono wa familia yenyewe, wengine kina mkono wa ukoo. Ilikuwa baada ya mazishi na kumbuka, kiongozi wetu alipiga filimbi ya kichawi ili kuita wachawi kwenye makutano. Ilikuwa kwenye saa 7 mchana, tulikutana wote kwenye makutano. Kiongozi akasema muhimu kutambua kwamba taarifa ninazotaka kuwapa ni sahihi na halisi. Leo asubuhi kaka zake mkakasi ni mimi sasa, akaendelea. Walikwenda kwa mganga Mkalani, walikwenda kuulizia kuhusu kifo cha mtoto tuliyemzika. Najua kaka yako mkubwa wewe mkakasi ndiyo anayesimamia mapambano haya. Na nina taarifa zote kwamba wanatafuta nani muuaji, nani aliyemchapa baba wa marehemu. Sasa sikieni. Leo usiku tunakwenda kwa kaka mkubwa wa mkakasi. Tutaungana wote kwa nguvu moja. Nasema hatatuweza, semeni hatatuweza. Hatatuweza, tulisema kwa pamoja. Basi tulitawanyika, ahadi ilikuwa kukutana usiku pale pale ili twende nyumbani kwa kaka mkubwa tukammaliza kichawi. Kukutana kwetu kwa mchana maana yake ni kwamba hakuna binadamu anayejua. Hakuna mtu angeweza kujua wale pale ni wachawi.
Basi ilikuwa saa 6 usiku, wachawi wote tulikutana kwenye makutano yetu. Kiongozi wetu alitupa maelekezo tena. Nakumbuka siku wote tulivaa vazi aina ya kaniki. Wanaume tulifunga lubega. Wanawake walipitisha kukatiza matiti. Siku ile tuligundua tumeanza kupungukiwa na nguvu za kichawi. Wengine najua bado mna nguvu, nikiwemo mimi. Sasa safari yetu itafikia nje ya nyumba ya kaka mkubwa wa mkakasi. Pale tutaungana kwa kushikana mikono ili kuunganisha nguvu, halafu ndio tuingie. Mimi nitaongoza mapambano mpaka mwisho. Maneno hayo alisema kiongozi wetu na kutupa ujasiri mkubwa. Mimi na dada tulifurahi sana. Lengo letu lilikuwa kuwaona akina kaka wanateseka na kuumia kama ilivyokuwa kwetu sisi. Tulifika nyumbani kwa kaka mkubwa nje kabisa. Kiongozi akatushika mikono kwa kuweka duara, tulishikana wote. Tukawa nguvu moja, ikaamriwa mimi ndio nianze kuingia. Kufika tundani nikapiga mwereka na kuangukia kwenye kipande cha kuni. Mdomo ukapiga kipande cha kuni, ukapinda pale pale kama ulivyopinda siku ile ya kwanza. Nilitoka nje sikukuta mtu hata mmoja zaidi ya moto mkali ulivyokuwa ukiwaka. Nilikimbia mbali kidogo. Nikaokota kijiti kisha nikarudi. Nikaunyoshea ule moto kile kijiti, mkono wangu ukaganda moja kwa moja. Nilitumia mkono mwingine kuchukua filimbi na kupiga. Akaja kiongozi akanipiga kichwani, mkono ukaachia. Lakini mdomo ulikuwa bado umepinda. Sijui nini kilitokea. Nikajikuta ni asubuhi, nipo mahali watu wamenizunguka wananishangaa. Kila mtu anasema lake. Nilisimama na kuanza kutembea kuelekea nyumbani huku nikijisikia aibu kubwa. Maana watu walivyokuwa wakinishangaa wapo walionifahamu pia. Nilipokaribia nyumbani kabisa ndiyo kazi ilikuwa pale. Maana majirani walikuwa wanajishika vichwani kwa mshangao wa mimi kuvaa kaniki na kuwa katika hali ile ya kuchafuka chafuka. Lakini kabla sijaingia ndani nikaangukia mlangoni pu. Sikujua nini kiliendelea, ila nilipokuja kuzinduka nilijikuta nimezungukwa na watu kibao. Tena nikiwa natokwa jasho jingi sana mwilini mwangu. Nikawa kama nimepoteza kumbukumbu kuhusu nini kilitokea. Lakini baadaye nikajua kilichotokea, nikaanza kuhisi aibu na kuingia ndani kwangu haraka sana. Ili kuonesha kweli nilikuwa naona aibu, watu walinizomea wakati naingia ndani. Tena waliokuwa wananizomea wengine niliwajua, tulifahamiana. Nikaenda moja kwa moja hadi chumbani kwangu. Hapo sasa nilikuwa na akili zangu timamu na nilikuwa nasikia na kuelewa kila kitu kilichokuwa kikiendelea. Kumbe huyu mzee ni mchawi jamani. Hafai kabisa yani. Siku zote tunamheshimu, kumbe siye. Alisema mtu mmoja kwa sauti ya kiume, nikajua ni mwanaume lakini sikumjua sura yake wala kusema ni nani. Basi mke wangu aliingia chumbani huku akinisema sana kwamba eti nimemwaibisha mbele za watu. Ilibidi nimjie juu kumuuliza kilichomwaibisha ni kipi zaidi. Kwani kama ni uchawi ni wangu, kama kuaibika ni mimi. Yeye kaaibika na nini? Akasema hawezi kushindana na mimi, ila anachotaka ni kurudi kwao tu. Kwa hiyo nimpe talaka yake. Niliamua kusema hivyo kwa sababu nilijua kuwa hata iweje mke wangu asingekubali kuendelea kuishi na mimi. Hivyo nikawa namjibu majibu mabaya ili tu hata akiondoka lakini asije akaniona mimi dhaifu kwake. Nilimuona akianza kufungasha vitu vyake kimoja baada ya kingine, ili mradi tu awe kwenye maandalizi ya kuondoka zake nyumbani kwangu. Na mimi mwenyewe sasa kwa mbali nilianza kuhisi maumivu fulani, kwani kuna sehemu niliumia pale kwenye kasheshe la gesti.
Nikasema ndiyo muda sasa wa kujikagua sawasawa ili kubaini sehemu ambazo nilikuwa nimeumia. Niliwasha taa na kusimama jirani na kioo. Nikajiangalia mwenyewe ambapo nilishtuka kuona mdomo wangu umepindia upande wa kushoto. Yaani ulipinda sana. Nikageuka kumwangalia mke wangu ili nijue kama ananiona au la. Alikuwa akiendelea na zoezi lake la kukusanya vitu vyake ili aondoke. Na uhakikishe kwamba ukitoka hapa nyumbani kwangu hurudi tena, sawa bwana? Nilimwambia mke wangu kwa sauti yenye hasira. Sawa, sirudi tena ndiyo. Hebu angalia kwanza ulivyopindishwa mdomo kwenye huo uchawi wako. Na yeye mke wangu aliniambia hivyo. Nilijisikia vibaya sana. Na pia nilijiona mimi ni mkosaji, halafu pamoja na kuwa mkosaji, bado nilijiona ni shupavu eti mbele ya mke wangu ambaye naamini wazi ni kweli alikuwa anajisikia aibu kwa lile tukio ambalo hata akipita mahali watu watasema yule ni mke wa yule mwanaume mchawi. Niliamua kuachana na msimamo wangu na kuwa mpole, nikimtaka mke wangu asiondoke, tuendelee kuishi kama zamani kabla ya aibu kunikuta. Mke wangu, nisamehe sana sana. Usiondoke. Kusema kweli mimi nimejua kosa langu lilipo. Kwa hiyo nakuomba achana na mpango wako wa kuondoka ili tuendelee kuishi kama zamani. Nilimwambia hivyo mke wangu huku nikiamini kuwa atanielewa. Lakini katika mazingira ambayo sikuyategemea kabisa, mke wangu akanijibu, mimi hapa kwako siwezi kuendelea kuishi tena. Elewa hilo. Naondoka kwa sababu sitaweza kuishi kwa amani. Mimi kama mkeo sijawahi kujua hata siku moja kama wewe ni mchawi kiasi hicho. Ingawa kuna matendo yako huwa yananipa shida sana, lakini sikujua kama yanahusiana na uchawi. Leo hii kwa yaliyotokea ndiyo nimejua. Aliniambia huku akiwa anamwaga machozi kwa uchungu mkubwa. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.